Lengo kuu la mkutano wetu wa leo ni kutia saini Memorandum of Understanding. Hii Memorandum of Understanding imekuja kwa sababu EWURA na LATRA wana kazi moja ya kufanya, na kazi yenyewe ni ya kudhibiti. Wenzetu wanadhibiti kitu kinachoitwa usafiri ambao ni huduma, na sisi tunadhibiti kitu kinaitwa mafuta ambayo ni bidhaa. Kwa lugha ya masoko, vitu vyote hivi viwili ni bidhaa, lakini kila mmoja katika sisi ana kazi yake. Sisi tunaangalia ubora wa bidhaa yenyewe na tunadhibiti upande wa uchumi wa bidhaa yenyewe inayoitwa mafuta, na tunaangalia upande wa ufundi wa bidhaa yenyewe inayoitwa mafuta. Wenzetu wanaangalia usafiri wa hiyo bidhaa ili iweze kumfikia mtumiaji katika hali inayokusudiwa ambayo itamridhisha mtumiaji hiyo bidhaa katika ubora wake na kwa bei ambayo inalingana na soko. Sasa kwa kukutana pamoja, tutaondoa yale maeneo ambayo tunaingiliana na yale maeneo ambayo tutakubaliana tufanyeje katika yale maeneo ambayo kila mmoja anafikiria kwamba mwingine angeweza akafanya. Mkataba huu au Memorandum of Understanding hii pamoja na mambo mengine itakuwa ni chachu ya kuimarisha ushirikiano wa utekelezaji wa majukumu ya udhibiti na usimamizi wa miundombinu ya usafirishaji kwa pamoja, ikijumuisha kufanya uamuzi wa pamoja, kuimarisha elimu kwa umma, kuimarisha usalama wa mazingira, kuangalia maisha ya watu na mali zao kwa kuweka mikakati ya kupunguza madhara yoyote yanayoweza kujitokeza kutokana na shughuli za usafirishaji wa bidhaa za mafuta ya petroli. Kutokana na hii Memorandum of Understanding itatuwezesha sisi kuwajumuisha wenzetu traffic police, wenzetu wa vyuo vya mafunzo ya usafirishaji, ya udereva, ili kuwa pamoja katika kuhakikisha kwamba usalama unapatikana. Katika siku za karibuni kulikuwa na matokeo mengi sana ya malori haya kuanguka na kushika moto, na tumeona vile vile wananchi wakikimbilia haya malori katika kuweza kujipatia ndoo mbili tatu za mafuta na athari zilizopatikana kutokana na vitendo hivyo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo kwa kutumia hii Memorandum of Understanding itatusaidia kuweza kupunguza, ikiwezekana kuondoa hali hiyo iliyojitokeza katika siku za karibuni.
Utendaji kazi wetu ulikuwa wa taasisi mbili mpaka tuwasiliane na EWURA. Yaani kuna vitu ambavyo vilikuwa haviwezi kwenda kama alivyoeleza mwenyekiti mpaka tuwasiliane na EWURA. Kwa sasa tutakuwa tunafanya kazi kwa pamoja. Tumeongeza ushirikiano, tumekubaliana tushirikiane zaidi. Kwa hiyo kwetu sisi itatupunguzia ile kusema napiga simu itakuwaje, sijui nitaeleweka sitaeleweka, sasa inakwisha. Ni kwamba EWURA tuko wote, jamani, tunafanya ukaguzi, magari haya hayana sifa 1 2 3. Hiyo itatupunguzia changamoto tulizokuwa tunazipata. Na faida ya kufanya hivi ni nini? Sheria ya LATRA sasa hivi inatamka kwamba mdhibiti ndiye atakaye certify driver, commercial vehicle driver. Kwa hiyo kuna faida sasa kwamba aha, madereva hawa wakisoma NIT, wakisoma chuo chochote kile, kuna certifier kwamba huyu dereva ana sifa. Ni faida kwa EWURA kwamba anapomkuta dereva na kwenda kujaza mafuta kwenye depot, huyo ni certified driver. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja. Wale madereva ambao hawana sifa hawatakuwepo. LATRA ndo wenye safety standards za magari. Ha? Sasa magari yatakayobeba mafuta lazima yawe yamekidhi viwango hivyo vya ubora wa gari lenyewe. Huyu wa EWURA ana kazi ndogo sasa kwamba aha, LATRA hebu thibitisha hapo, umeshathibitisha basi hili gari hana wasiwasi, linajaza mafuta na kuondoka. Huko njiani wako LATRA, wakiona kuna lolote wanashirikiana na polisi, basi haya mambo yatakwenda vizuri zaidi. Tumekuwa na changamoto za Za magari mabovu. Yamebeba mafuta linaharibika Chalinze hapo. Napoteza muda mwingi sana. Lakini kwa kushirikiana sasa, LATRA na jukumu la kuhakikisha magari yanayobeba mafuta they are roadworthy. Sasa pembeni tuko na EWURA, kutakuwa na tatizo tena. Tutaondoa magari yote ambayo hayana viwango, yatakuwa yanabeba magari yenye viwango tu ndio yatakayobeba mafuta. Tunatarajia matokeo aliyoeleza mwenyekiti, usalama wa mazingira utaongezeka. Lakini usalama wa watu wetu, tumepoteza watu wengi sana wamekufa. Tumepoteza magari mengi, mali nyingi zimeungua, lakini tukizingatia hivi nilivyoeleza ambavyo viko kwenye sheria ya LATRA, haya yote tulioyazoea kuyaona yataondoka. Ndio matumaini yetu na ndio maana tuko hapa kufanya shughuli hii ya leo.
Tunaamini kwa hatua tuliyofikia leo ya kusaini mkataba huu wa kufanya kazi kwa pamoja utatusaidia ili kuweza kuondoa changamoto zote ambazo zipo katika usafirishaji wa bidhaa yenye mafuta. Lakini sisi kama EWURA pia tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba ubora wa bidhaa zile ambazo zinasafirishwa mahali pote pale, kwa sababu hatari inaweza kuwepo pia kwa gari iliyoharibika njiani. Binadamu wana mambo mengi, anaweza kafika kwenye ubora kaonekana kule anapochukulia mafuta, lakini hapo katikati gari linapokuwa limeharibika limekaa muda mrefu, watu wanaweza kaingia vishawishi mbalimbali kuweza kuharibu hata ile bidhaa yenyewe. Kwa hiyo ubora wa ile bidhaa usiweze kuwepo. Kwa hiyo tutashirikiana nao LATRA. Tunashukuru sana kwamba wanaahidi kwamba watafanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba hakuna magari mabovu njiani, na watahakikisha kwamba watakuwepo na watendaji ambao wanakidhi vile vigezo vya kufanya hizo shughuli. Kwa hiyo sisi tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba changamoto zilizopo huko njiani sasa hazitakuwepo, na vyombo vya kusimamia vinajulikana sasa ni LATRA na sisi EWURA ambao tutashirikiana kwa pamoja.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.